Ufahamu uwanja wa Godswill Akpabio, uwanja unaotumika katika mchezo kati ya Rivers dhidi ya Yanga. Bwana Godswill Akpabio ni uwanja ambao unachukua jumla ya mashabiki 30,000 ambao wanakaa kwenye siti zao, na huu uwanja ndio ambao utatumika katika mchezo kati ya Rivers dhidi ya Yanga katika mchezo unaofanyika Jumapili, kesho kutwa Jumapili, huko nchini Nigeria katika mji wa Uyo. Na uwanja huo unapatikana katika mji wa Uyo ambao ulifunguliwa rasmi mwaka 2014 ambapo ulitumia jumla ya kiasi cha dola milioni 96 ambazo ukizigawanya katika zile kwa mujibu wa fedha za Kitanzania kwa maana ya shilingi kuziconvert kutoka katika dola unapata jumla ya bilioni 300 na ushehe ambazo ziliweza kutumika kujenga uwanja huu, na ulifunguliwa rasmi Novemba 7 mwaka 2014 katika mji wa Uyo, ambapo kabla ya kuwa uwanja huo kufahamika kwa Godswill Akpabio, uwanja huo ulikuwa unafahamika kama Akwa Ibom ambao ulikuwa ukitumika na timu ya taifa ya Nigeria kabla ya kujengwa na kuwa uwanja mpya, ambapo mkandarasi aliyetengeneza uwanja huo anaitwa Julius Berger ambaye yeye ni Mjerumani na unatumika na wana timu ya inatumika na klabu ya Enyimba, lakini pia klabu ya Rivers wanaotumia sasa hivi mara baada ya kuweza kufungiwa uwanja wao ambao unapatikana kule Port Harcourt katika jiji la Lagos. Hivyo kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kesho kinatarajiwa kukipiga katika uwanja huu ambao ni moja kati ya viwanja bora kwa sasa kule nchini Nigeria, ukiachana na uwanja unaotumika kwa sasa na timu ya taifa ya Nigeria. Hivyo Rivers United walitaka kubadilisha uwanja huu na kurudi katika uwanja wao kule Port Harcourt, ambapo uwanja huo walitumika kuweza kuifunga Yanga kwa bao 1-0 katika hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo ulifanyika 2021 na Yanga kupoteza. Sababu kubwa za Yanga kupoteza katika mchezo huo pia zilitokana na baadhi ya wachezaji wa Yanga wapya wakina Yannick Bangala, Khalid Aucho, Fiston Kalala Mayele, Juma Shabani kukosa kile kibali cha kuweza kucheza mchezo huo kwa kuwa walikuwa ni wachezaji wapya ndani ya Yanga, hivyo walikosa zile hati za kuweza kuchezea mchezo huo na Yanga kuweza kutolewa. Lakini kuelekea katika mchezo huu Yanga wanajidai kweli kweli na kikosi chao, wakiamini kwamba kwa sasa wamekuwa ni bora tofauti na awali ambapo walikuwa ni wageni katika michuano hiyo. Lakini katika mchezo huo, katika uwanja huo pia wamesha kutumika katika mchezo wa kufuzu AFCON, ilikuwa ni kati ya South Africa dhidi ya Nigeria Novemba 17 mwaka 2015. Katika mchezo huo Nigeria iliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-0, ambapo katika mchezo wa kesho kutwa Jumapili Yanga watakuwa ugenini katika uwanja huo wa Akpabio kukabiliana na Rivers United kabla ya kurejea katika uwanja wa Benjamin Mkapa kukipiga katika mchezo wa marudiano. Faida kubwa Yanga katika mchezo huo ni kuanzia ugenini katika uwanja huo ambapo Rivers wameutumia katika hatua za makundi, lakini katika hatua hii ya robo finali wanataka kubadilisha uwanja huo, jambo ambalo CAF waliweza kuugomea mpango huo wakiamini kwamba pengine kuna mambo mengine, japokuwa Rivers wenyewe walikiri kwamba tayari wameshafanyia marekebisho uwanja ambao unapatikana huko Port Harcourt katika kitongoji kimoja huko nchini Nigeria. Hivyo Yanga wataenda kukipiga katika uwanja wa Godswill Akpabio International Stadium ambao unapatikana huko Uyo nchini Nigeria. Kila la heri wananchi, kila la heri katika mchezo wa kimataifa.